Tuna faida nyingi tunazozipata kutokana na uwekezaji, ikiwemo ajira, ikiwemo soko la bidhaa zetu, lakini ikiwemo yale mambo ambayo yanafanywa na hoteli kupitia corporate social responsibility. Watajenga vituo vya afya, watatoa huduma za maji na kadhalika. Kwa hivyo nataka niseme kwa wananchi kwamba mara zote tuwe tayari kuwapokea na kuwasaidia ili wao wanufaike na sisi tunufaike. Kama mlivyosikia, katika kipindi cha miaka miwili tu zaidi ya miradi 200. Hiyo ni imani kubwa kwa serikali, watu kuweka mitaji yao. Tuwashukuru kipekee wawekezaji hawa wa hoteli hii ya Emirate. Kama alivyosema, kama mmemsikia, wao wako hapa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 30, toka mwaka 92, wakati ya hoteli hakuna kabisa, wao walikuwa wameanza na wameendelea kujenga hoteli mpaka leo tuna hoteli kubwa kama hii ya thamani kubwa. Hiyo ni imani kubwa kwa serikali yetu. Tunawashukuru, tunawapongeza na tunaomba waendelee hivyo hivyo kwa imani kubwa waliokuwa nayo juu ya serikali yetu ya kuweka mitaji yao mikubwa katika nchi yetu. Kama mlivyosikia, katika kipindi cha miaka miwili tu zaidi ya miradi 200. Hiyo ni imani kubwa kwa serikali, watu kuweka mitaji yao. Tuwashukuru kipekee wawekezaji hawa wa hoteli hii ya Emirate. Kama alivyosema, kama mmemsikia, wao wako hapa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 30, toka mwaka 92, wakati ya hoteli hakuna kabisa, wao walikuwa wameanza.
Sekta ya uwekezaji umeipa kipaumbele na umuhimu mkubwa sana, tukitambua kwamba hili ni eneo ambalo hatuwezi kufeli na ni eneo ambalo tunalitegemea kwa kiasi kikubwa sana kuinua uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ahadi yetu sisi ni kuendelea kuunga mkono juhudi zako, kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kufikia azma na malengo ambayo umeyakusudia.
2021, 2022, miaka miwili kuwekeza miradi mpaka jana 223. Kwa hiyo kwa mtu anayefahamu hesabu vizuri atajua kwamba uko makini sana mheshimiwa. Tunajipanga kuhakikisha kwamba maeneo huru ya uchumi yote yana miundombinu stahiki kwa ajili ya kuwakaribisha wawekezaji yote, kwa maana ya Micheweni, kwa maana ya Fumba. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo sisi tunaliahidi, tutahakikisha sasa hivi Micheweni inaendelea na ujenzi, na karibu mheshimiwa, tutakuomba uje kutufungulia rasmi.
Over the last 30 years for creating thousands of jobs in Zanzibar using 95% of local labor between construction and hotels operation. And we offered on the ground training opportunity in hospitality management applied in the most prestigious hospitality schools around the world. Additionally, thanks to the government, various investment in transport and electrical infrastructure.